Tunaanza na kisa hicho cha kusikitisha ambapo mwanaume wa umri wa makamo ameaga dunia baada ya kuzidiwa na makali ya majeraha aliyopata baada ya kushambuliwa na mkewe aliyeunyofoa uume wake. Kisa hichi kimejiri katika mtaa wa Dandora hapa Nairobi majira ya saa 9 mchana wa leo, ambapo inaarifiwa wawili hao walikuwa na ugomvi wa muda. Kwenye masuala ya kisiasa, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Marsabit wamepinga kuteuliwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Ukur Yatani kuingia katika baraza la mawaziri. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa sasa ambaye alichaguliwa kwa tikiti ya chama cha Jubilee, Mohamed Ali, wanasema Yatani hawakilishi hisia za wenyeji wa kaunti hiyo. Tunatia nanga kwenye taarifa zetu za mkusanyiko wa kaunti usiku huu kwa kuimulika kaunti ya Murang'a, ambapo tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC imewaagiza wawakilishi wa wadi 14 kutoka kaunti hiyo kufika mbele yake Jumanne wiki ijayo ili kuelezea sintofahamu iliyozuka kuhusiana na nafasi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Murang'a. Makoro Ngechi, Citizen Nipashe.